Kwa sababu.
Mtazamaji, kama nilivyokuwa nimekudokezea hapo awali ni kwamba kwenye sehemu yetu ya mahojiano tunaangazia swala la saratani ya watoto, na ninao wageni watatu ambao tayari wamefika kwenye studio. Karibu nami ni Susan Mburu ambaye ni mzazi wa mtoto ambaye akiwa na miaka 5 aliweza kugunduliwa kwamba ana saratani. Ataweza kutuelezea mengi mawili matatu kuhusiana na hiyo safari imekuwaje. Karibu sana Susan kwenye studio zetu.
Asante.
Pia tunaye Diana Akech, amekuwa akitembea pamoja na wagonjwa, watu wazima na watoto ambao wanaugua saratani tofauti, na pia amekuwa akitoa msaada wake kama mhisani. Ataweza kutuelezea zaidi ni msaada upi ambao amekuwa akitoa kwa wagonjwa wa saratani pamoja na walezi wao. Karibu sana Diana.
Asante sana.
Na pia kwenye upande mwingine wa studio ninaye Daktari Catherine Nyongesa, yeye ni daktari wa saratani, atakuwa anatupa utaalamu wake kama daktari. Karibu sana Catherine kwenye studio zetu.
Nashukuru.
Kabla hatujaingilia sana kwenye mjadala wa leo, Jumanne hii tarehe 15 ilikuwa ni siku ya kimataifa kuhusu saratani ya watoto, aina tofauti za saratani za watoto. Wewe Susan, kama mzazi ambaye amekuwa na mtoto ambaye aliweza kupata saratani, alibainika kwamba ana saratani akiwa na miaka 5, kwa hivi sasa uliniambia kwamba yule mtoto wako ana miaka 10. Siku hii ina umuhimu gani?
Asante. Siku ya leo umuhimu wa hiyo tarehe ni tarehe 15, kwamba ni kuwakumbuka wale watoto wagonjwa.
Tarehe 15.
Pia wakiwa wagonjwa tunajitolea kwenda kuwafurahisha. Si lazima wawe, kuna wale wamepona na kuna wale bado wako kwa ward. Siku kama hiyo ndio tunajitolea kwenda kuonesha umuhimu wao na kuwafurahisha. Yeah.
Diana, wewe kama yule ambaye umekuwa karibu sana haswa na wanawake ambao wanaugua saratani na pia hawa watoto, unazuru pale hata katika hospitali ya Kenyatta wodi ya wale watoto. Hii wewe kama yule ambaye umekuwa ukiona zile changamoto ambazo wanapitia, mafanikio yao na changamoto tofauti, hii siku kwako ina umuhimu gani?
Asante sana. Hii siku iko na umuhimu sana kwa sababu tuna celebrate au watoto au wenye wanapitia saratani because ni ugonjwa yenye naweza kuambia ni iko na stigma sana. Watoto kwanza wadogo wanapitia sana. Saa ingine unapata wengine wako hospitalini, wengine wameachwa hospitali, hakuna mtu anaenda kuwaona, ama unapata watoto wengine wako kama wasichana wako na rika kama 15, 13 wako kwenye hospitali hawana nywele, wasikii kama ni warembo tena, vijana. Yaani ni ugonjwa ambaye naweza sema iko na stigma sana. Lakini nafurahi kwa sababu hii siku we get to celebrate with them, we get to show them our love na tuko pamoja.
Asante sana. Kwako Susan, nirejee kwako, umetembea hii safari, uliweza kuniambia kwamba mtoto wako aliweza kugundulika kwamba ana saratani akiwa na umri wa miaka 5, kwa hivi sasa yuko na miaka 10. Hii safari ya hii miaka 5 imekuwaje wewe kama mama na mlezi wa huyu mtoto?
Kusema ukweli, hii safari imekuwa ni mzito. Kwanza the first year venye aligonjeka unapatwa na depression au kuexpect kitu kama hiyo. So unakuwa traumatized, unaona ni kama Mungu amekuachilia. Kuna mambo mingi yani unaona imekuacha nyuma sana. But hiyo safari miaka 5 at least, mtoto alipopona after 3 years,
Na labda unaweza tuelezea alikuwa na saratani ya aina gani?
alikuwa na saratani ya Wilms tumor, yani ya figo. Now ana survive na figo moja na yuko sawa, alishapona. Na amerudia duties zake za kawaida, anasoma na hana shida yote. Nashukuru hayo. Yeah.
Diana, wewe ni nini ambacho kiliweza kukupa msukumo wa kuweza kuwa karibu na hawa watoto pamoja na walezi wao? Ni nini haswa kilicho kukufanya kwamba zaidi ya ile kazi yako ya kawaida unayoifanya, ninataka kuwa mmoja wao?
Miaka 7 iliyopita nilimpoteza rafiki yangu, very close friend of mine, na alikuwa anaugua na saratani.
So siku alipokuja kwa salon yangu nikamfanyia makeover kwa sababu nywele ilikuwa imepotea, hakuwa anajihisi mrembo tena. Nikamshawishi akakuja kwa salon, nikamtengeza, nikamrembesha. Alifurahi sana. Akaniambia, "Diana, nipige picha." Nikampiga picha before and after pictures. Akaniambia, "Diana, kenye umefanyia, tafadhali Mungu akuguse na ufanyie mtu mwingine. Mtu akija kwa salon yako mwenye hana pesa, usimfukuze. Hiyo tu ndio kitu ningekuomba unifanyie." Na unfortunately rafiki yangu aliaga na nilishika hiyo promise. Now it's almost going to 7 years. Bado ninafanya na sijawahi kustop, natembea kwa mahospitali na kila wakati mtu akija kwa saloni yangu aniambie, "Diana, mama yangu ako na kansa, hatuna pesa, unaweza msaidia vipi?" Naambia mkaribishe, because nakumbuka huyo rafiki yangu alinipatia, I made a promise, nikamwambia nitakuwa na make sure I do it. Na saizi as we speak nafikiri nishapatia zaidi ya wanawake wengi, karibu 400 500 women. Watoto pia, naenda kwa hospitali, mtu ananipigia simu ananiambia, "Diana, msichana wangu ako 13 years, hana nywele, tafadhali msaidie." Naambia mlete, because mimi nimefanya kazi kwa beauty industry, I know what hair means to a woman, to a girl, especially a teenager. Imagine anaenda shule, anavaa makofia, ana feel out of place. So wakija, wanakuja na watengezea wigs nzuri nzuri hospitali, natembea kwa hospitali nawapatia makeup, hata nawapaka lipstick hawa young girls, nawafundisha just to remind them that they are very beautiful na wasi give up. Yes.
Wakati labda unatembea pale kwenye hospitali, kuna wale wa kike utaweza kuwatengeneza zile nywele zao, wa kiume je, nao unawafanyia nini?
Yeah. Ya viume sana sana the men wenye wanakuja kwa salon ni ngumu kwa sababu the only thing unaweza fanya maybe ni oh, watoto.
Nasema watoto hawa, watoto wavulana.
Watoto wakija, nikienda kwa hospitali maybe niwafanyie massage ama niwaletee zawadi, because hao unajua huwezi wapaka makeup, lakini unawaletea tu zawadi ama kama ni fruits ama ni nini, ile tu kuwa pamoja. Lakini kwa wasichana ni ndio impact iko sana kwa sababu ya kupoteza nywele. Sasa hapo ndio kule field yangu iko. Lakini vijana pia hatuwawachi nyuma.
Susan, ulipokuwa unatuelezea kwamba wakati ulipoelezwa kwamba mtoto wako ana saratani, ulipata msongo wa mawazo na ukaona ni kama umefika mwisho. Unaweza tuelezea mwanzo ilikuwaje mpaka ikabainika kwamba mtoto wako ana saratani? Je, ilichukua muda ama ilibainika kabla ya hiyo saratani kuenea mwilini?
Yake haikuchukua muda, sababu siku zile niligundua, aliniita akaniambia mam, alipoenda kwa choo alienda akakojoa damu na hakuwa anaumwa mahali. Nikamuuliza ni wewe umekojoa? Akaniambia eh, hebu kojoa tena. Akakojoa. Nikamuuliza unaumwa na mahali? Hapana. So hiyo siku nikamchukua nikampeleka hospitali tu ya karibu, dispensary. Kwenda wakatuambia ni UTI. Akasema shindano, wadungwe shindano siku 3, kama hakuna mabadiliko turudi. Tuliporudi haikuisha. Ikafika on a weekend, nikaona sasa hii imezidi sasa. Nika decide kwenda St. Mary's. St. Mary's tukaadmitiwa for 5 days, wakisema bado ni UTI. Tukarudi nyumbani. After
Na wakati huo labda alikuwa anasema ana maumivu yoyote?
hakuwa na maumivu yoyote isipokuwa tu sasa hiyo damu ilienda rangi kwenye mkojo ndio ilienda ikiisha sasa.
Hiyo rangi ambayo ilikuwa kwenye mkojo
But after tumerudi kutoka hospitali after 3 days ndiye alianza kuumwa na pande moja ya tumbo.
ya tumbo.
Halali. Nikachukua jukumu sasa, nikatoka nikaenda Kenyatta. Kenyatta after kupigwa picha ndo tukaambiwa ni cancer, ni Wilms tumor. Tulilazwa like for 3 months tukiundergo chemo na ndio atolewe ile figo, sababu lazima angeenda chemo section 10 ndio atolewe. Pale palikuwa na changamoto sababu huu mtoto damu ina drain. So ikifika ni siku ya chemo haezi fanywa chemo tena, ni kutafutana na damu. Damu ikiwa iko sawa ndio anaendelea na chemo. That was in 2016. Yeah.
Nitakukatiza kidogo, utaweza kutuelezea kwa sababu hali ambayo uliweza kupitia kutoka wakati ule inapitiwa na wazazi wengi. Nitaweza kurejea baada ya kuzungumza na daktari. Daktari, iwapo unanipata, hapo awali niliweza kuwauliza Susan na Diana, siku ya Jumanne ilikuwa ni siku ya kuadhimisha siku ya kimataifa kuhusu saratani ya watoto. Wewe kama daktari wa saratani ambaye ameweza kuwatibu wagonjwa wengi wote wazima na watoto, siku hii ina maana gani?
Shukran kwa kunipea hii nafasi. Kwangu siku hii ina umuhimu sana kwa sisi wote wa Kenya ya kwamba tushikane mikono ili tuweze kuangamiza hili janga la saratani kwa watoto. Na kushikana mikono sio tu madaktari peke yake, kuna kushikana kwa wazazi, pia watoto hawa wenye wametibiwa hii saratani na wakapona pia ni shujaa. Sasa ni kucelebrate, yani kurecognize ya kwamba hawa watoto wamepitia hii shida yote na wamepona. Sababu tunajua ya kwamba watoto wengi wakikuwa na saratani wako na chances sana za kupona so long as imegunduliwa mapema.
Wakati unaposema kwamba ni siku ya kuweza kusherehekea, labda kuna yule mzazi mtoto wake anamuona akipitia hali ya uchungu, yule mzazi mwenyewe hana fedha, hana pia bima, atashangaa ni kipi cha kuweza kusherehekea.
Sasa sio kusherehekea ni kama kuadhimisha, labda niseme kuadhimisha siku, na hii siku tuna recognize ya kwamba kuna watoto wanapitia matibabu, na matibabu iko na changamoto yake, lakini kuna hope. Hope, mtoto akikuwa na saratani hope iko juu sana kupona hata kushinda mtu mkubwa. So huyo mzazi asife moyo, akuwe na hope ya kwamba mtoto wake anaweza pata nafuu. Na pia ni siku ya kuadhimisha, ya kuelimisha wananchi wengine wajue ya kwamba saratani ya watoto kweli ipo, na wajue dalili ambazo zinaweza kuwa za saratani, kama yule mtoto mmeguzia kwamba alikuwa na saratani ya figo na alikuwa na damu kwa mkojo kwa mfano. Wakati mwingine wanaweza kuwa na uvimbe kwa tumbo, na kuna saratani tofauti tofauti, na pia ziko na symptoms na signs ziko zinaambatana na hiyo ugonjwa. Na pia wazazi wajue ya kwamba mtoto akikuwa na magonjwa ya kawaida hata kama ni infection na haponi, ni vizuri daktari achunguze zaidi kuangalia labda inaweza kuwa ni saratani, sababu tunajua ya kwamba mtoto kutibiwa saratani na kupona huwa ni vyema ikigunduliwa mapema.
Asante, tutakuwa tunaangazia pia kuhusu hizo aina tofauti za saratani za watoto. Kwako Susan, ni hapo awali uliweza kuzungumzia kuhusiana na wakati ulipoambiwa kwamba mtoto wako ana saratani na ikakuwa ni kwamba umepatwa na mshtuko, ni kile ambacho hukuweza kukitarajia. Labda wakati ulifahamishwa kupitia njia ambayo ndiyo iliyokushtua zaidi, ama ulifahamishwa kivipi?
Hapo lazima uende counseling kwanza ndio ujikubali na ukubali venye mtoto yuko. So tunapitia njia ya counseling ndio unaelezewa.
Na kutoka pale sasa ilikuwaje? Sasa ulipewa huo ushauri kwa muda unatoshaje? Ama yule mtoto pia aliweza kuhusishwa pia ndio aweze kujikubali, ama kulingana na umri wake hali ilikuwaje ndio umweleza kwamba hiki ndicho ambacho unaugua?
Kwa mtoto hangeelewa. Sasa ilibidi mimi mwenyewe nichukue ile jukumu ya kujaribu kumuonyesha yeye ni mgonjwa na atapona. Tena tulipofika pale hospitalini watoto walikuwa ni wengi. Sasa mtoto haezi elewa, anaona huyu yuko hapa, anaona mwingine pengine anateseka pale, anakunywa dawa. Alafu saa hizo unaona uchungu imemuisha sababu tayari ameshaanza matibabu. So ukiwa tu hapo sasa, siku zile utapata akiwa unamhurumia zaidi ni siku ya kemo. Juu kemo inaumiza. Si uchungu lakini ina drain maji, unaona anadhoofika, anatapika. Sasa ikifika mahali kama hapo, at least unamrudisha tu kwa roho, unamwambia dadi utapona. Yeah.
Na wewe kama mzazi, tuseme changamoto kitu kama bima, ulikuwa na matibabu ilikuwa ni changamoto ama ulikuwa na bima ambayo iliweza kusimamia?
Matibabu ilikuwa ni changamoto, isipokuwa pale kuna mdhamini alijitokeza kutoka kwa Hope for Cancer Kid. Akakuja, anaitwa Sydney, ndiye alikuja akajitokeza akatulipia bima. From there matibabu ilikuwa rahisi pale.
Kuna wewe ulibahatika uliweza kupata huo ufadhili.
Yeah.
Kuna wazazi wengi nina uhakika uliweza kutangamana nao pale hospitali pale Kenyatta.
Waliweza kupitia hali ngumu, hata wakati mwingine wanashindwa hata kuwapeleka watoto wao ili kuweza kupata hiyo chemotherapy kutokana na fedha. Zungumzia yule mzazi.
Wacha nirudi hapo 2016, sababu nilipoenda kwa ward ilikuwa mwezi wa Septemba. Nikakaa Septemba, Oktoba, Novemba. Hiyo wakati ndio ile wakati ulikuwa mgumu, sababu ndio madaktari walikuwa wanagoma tarehe 6. Mtu kama mimi nilibahatika kukuwa na ile bima ya NHIF, sababu nilipotoka nilienda Texas. Kuna wenye hawakuwa na afford na hawakuwa na zile, unajua kuna papers kama birth certificate, wengine hawana ID, so hawajui venye wanaweza go through hiyo NHIF, walikuwa wanateseka sana. So unapata saa zingine wanaitisha huduma ya kusaidiwa hawapati. Wakikaa pale wakitibiwa, bill inakuwa kubwa. So unaona inakuwa ni changamoto sana kwao. Yeah.
Na hilo linawafanya hata watoto wengi kuweza kukosa kupata matibabu inavyofaa.
Okay, kitu naweza sema Kenyatta ungekosa kutibiwa. But ile wakati kama venye madaktari waligoma, mwenye hakuweza, sababu kama mimi nilipotoka Kenyatta immediately Januari nilienda Texas na ile NHIF ikawa tayari wameanza kuchukua. So ni ilisimamilia, but by then haikuwa inaanza, immediately ndio ilianza.
Hata kule ilisimamia malipo yote.
So ilibidi ninapigia wengine, kujeni pele, leteni watoto wapi pande hii ingine, at least watoto wafanye nini. Kuna wengine wametoka mashinani, haungewapata. By the time wapata wakikuja, mtoto amedhoofika, hata akifika pale akaanza matibabu mtoto anaaga.
Chemotherapy na mzidi.
Yeah. Ama alimiss hizo chemotherapy, mtoto anabakia ameaga. Yeah.
Asante. Tutaweza kufikia hapa mtazamaji, tutachukua pumziko fupi lakini